Ukimwona mtu antulia, weekend hakuonekana, hakutamani kutoka, hakutamani simu za kumfadhaisha, ni kwa sababu ana pahali ametulizwa. Mwanadamu ana hamu ya makini siku zote, kuyapata na kutoyapata ndiyo matatizo yaliyoko. Twenda vizuri. Sasa lakina kathira minan nisai, asema bibi huyu, wengi katika wanawake lisuil hadh, kwa bahati mbaya, baqaina ala wahmihin, wamebakia katika wahmi, ni kubakia katika jambo ambalo haliko.
Uko katika dunia yao.
Wako katika dunia yao, wako katika ambayo biimkaniyati tashkili azwajihinna, wahami wao wataka kumdesign mume. Wanawake wengi wanakwenda mbio kutaka kumdesign mume abadilike, kutosikizana na dada zake ili mimi nitulie, abadilike kutomsikiza mamake anisikize mimi, kutobadili, wataka abadilike asisikize wengine, kuwa na la kusema, kuwa na la kufanya. Na mambo yalivyopangwa na Mungu haya yatakayo yeye hawezi kufanyiwa kwao, angekutafuta wewe. Haya ayatakayo yeye hafanyiwi kwao. Ndio sababu ikawa lazima hakukukopesha na wala hakukuomba sadaka, amefanya gharama kukutia katika nyumba yake na kadhalika na kadhalika. Hakukununua, hakukununua. Watu pengine waliposikia mume ni wewe, haya mahari nitapanana baadaye. Iko hakuna Haya.
Iko.
Asema lakini wanawake wengi wako katika hangaiko la kutafuta tashkili za azwajihinna, wataka kuwa design waume, wawe hivi wawe hivi wawe hivi, natija ambayo inaletwa kumfanya mume. Mara nyingine habari hii imeingia, maneno haya yameingia sana sasa katika maisha ya ndoa. Yule bwana aliwekewa chapati bwana, yule bwana si yeye bwana. Mke ataka mume aitwe hivyo kule kule. Wewe utakuona wapi bwana? Si kwa sababu ya mema anayofanyiwa, angandamizwa mpaka amekuwa fala.